Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar imepokea taarifa za malalamiko kwa Waislamu juu ya uwepo wa juzuu na mashafu zenye makosa. Akizungumza na Zenj TV Online, mkurugenzi wa idara ya usajili na usimamizi wa mambo ya Kiislamu Nasor Amer Tajo amekiri juu ya uwepo wa mashafu ambayo imeingizwa visiwani Zanzibar haiko sahihi na kueleza hatua zilizochukuliwa na ofisi kuidhibiti misahafu hiyo.
Hatua mwanzo tuliwaita wale wanaoingiza vitabu vya dini ya Kiislamu hapa Zanzibar, ikiwemo misahafu na juzuu. Waingizaji hawa ima ni wafanyabiashara au wale watu wanaoingiza kwa nia ya kugawa bure misahafu au juzuu. Kwa hiyo tumewaita wale wanaouza vitabu vya dini kule mjini, tumewaita watu kama mashirika African Muslim Agency ambayo inaingiza na kuwaeleza kwamba kuna hili tatizo, na wao wakatusaidia. Ni kweli matatizo kama haya yanakuwa yanatokezea, na wakakiri kwamba pia ishawahi kutokezea kwao kuona. Sasa hii ilikuwa ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili tulitoa kwa vyombo vya habari kwamba ile tangazo lilotoa kwamba kila atakayebaini kuna msahafu au juzuu ina kasoro airejeshe katika ofisi ya Mufti, na yeye mwananchi wa kawaida tutampatia juzuu au msahafu mpya mwingine uliokuwa uko sahihi. Kwa hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu kwamba tunaendelea na kazi ya kawaida kabisa ya uhakiki, ambapo kiutaratibu juzuu na misahafu au vitabu vya dini vinapoingia nchini vinatakiwa vihakikiwe na ofisi ya Mufti kabla ya kusambazwa. Sasa hiyo kazi bado inaendelea, na tukishakubaini hakuna tatizo, wale wahusika tunawapa ruhusa ya kuweza kugawa hizo juzuu au misahafu. Kwa hiyo hatua nyingine kwamba tumewataka hawa kuanzia leo au kuanzia siku hiyo ambayo tumewaita, wakiingiza vitabu au misahafu au juzuu, basi kabla ugawaji wailete kwanza hapa katika ofisi ya Mufti Mkuu baadhi ya nakala kwa ajili ya kupitiwa usahihi wake, na baadaye watapewa ruhusa ya kusambaza kwa njia ya biashara au njia ya kutoa sadaka kwa wananchi.
Pia amebainisha makosa yaliyobainika kwenye juzuu hizo na kuleta athari kubwa kwa wasomaji wanaosoma mashafu na juzuu hizo.
Athari moja ambayo inapatikana ni kwamba anapata dhambi kwa sababu anasoma kimakosa, na kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amejalia usomaji wa Qur'an ni ibada. Kwa hiyo anapata dhambi ikiwa atafanya. Sasa katika jamii yetu ya Kizanzibari, athari ambayo inapatikana kwa makosa haya yote kwa ujumla, kwamba nchi yetu ni nchi inayoishi kwa amani na utulivu. Wananchi wake bila kujali dini wanaishi kwa kushirikiana na kwa pamoja na kwa uvumilivu wa kidini. Sasa ikiwa watabaini kwamba Qur'ani ina makosa, Waislamu wa kawaida wanaweza kuja kuhisi kwamba labda hizi ni njama za wasiokuwa Waislamu. Sasa zile hisia zikija zikipanda, zinaweza kuja kusababisha machafuko katika nchi yetu ambayo kwa sasa iko katika hali ya usalama na amani. Sasa hizi ni athari zake na jinsi ya kuzizuia, ndio maana vikawekwa vyombo ikiwemo ofisi ya Mufti Mkuu kuweza kudhibiti uingiaji na usambazaji wa vitabu vya dini kwa lengo la kwamba pale itakapobainika kuna matatizo au kuna athari yoyote, basi iweze kuzuia kabla athari zile hazijaingia au hazijaenea katika jamii ya Wazanzibari.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi watakaobaini makosa kwenye masafu hizo kuzipeleka ofisini hapo na kuwataka waingizaji wa vitabu vya dini kutoingiza au kusambaza vitabu hivyo bila ya idhini ya ofisi hiyo.
Matarajio yetu kwa hawa ambao wanaoagiza vitabu na wanaosambaza kwamba watafata maelekezo yetu, ambapo hawatoingiza na kusambaza bila kupata idhini ya ofisi ya Mufti Mkuu. Haya ndio matarajio yetu. Na kwa upande wa wananchi, tunatarajia kwamba kila mwananchi nyumbani kwake au msikitini au chuoni Au sehemu nyingine yote ambapo kuna msahafu wenye makosa, basi tunataraji au juzuu ataileta ofisi ya Mufti kwa ajili ya kudhibiti makosa yasiendelee, na yeye tutampatia msahafu mwingine kwa ajili ya kuendelea na ibada yake ya usomaji wa Qur'ani.
Mundhir Mwinyi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.